Yo, kwa nguvu kubwa kabisa ya Airtel pamoja na Safari Lager inatufanya mtoto mzuri, malkia wa nguvu Shadea leo azimiliki hizi dakika vizuri kabisa. So Shadea, it has been a long time ujue. Hey, leo tupo na wewe hapa na umechill na nani leo kwenye one on one interview, Shadea?
Niko na mmoja wa Kikosi Kazi anajulikana kama P Mawenge, ana ngoma yake inajulikana kama Nionjeshe na ni nzuri actually, mimi mwenyewe naweza nikasema kwa maoni yangu, au sio? Lakini vitu vingi nataka kujua kwanza kuhusiana na we mwenyewe, ukiachana na kuwa katika kile Kikosi Kazi na kazi zako. Karibu sana kwenye Clouds E.
Kwanza nashukuru sana Clouds E kunikaribisha, lakini pia nimefurahi kuona mmerecognize kuwa Nionjeshe ni moja kati ya miziki mizuri, na mimi peke yangu, yani tukiongelea individual projects na kazi zangu nyingi sana ambazo ikiwemo Nionjeshe na zingine pia zinakuja kali zenye unamna tofauti tofauti, na sababu ya kufanya vitu tofauti tofauti ni kwa sababu najua sasa hivi ushindani kwenye game umekuwa ni creativity. Ukiachana na vitu vingine ambavyo pengine hatuwezi kuvihandle hivyo vya kiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunakimbilia kwenye creativity zaidi. Kwa miziki mingi inakuja ya P Mawenge peke yake ukiachana na Kikosi Kazi. Yeah.
Hey, P Mawenge, wewe pia ni mwandishi, ni mwana hip hop, ni mwandishi, au sio? Ngoma ambazo unaziandika ni za hip hop peke yake au unachanganya?
Mi naandika miziki tofauti tofauti. Naandika za kurap, naandika za kuimba. Umeona kuna watu nawaandikia
So far kina nani?
mpaka singeli. Iko mapema sana kuanza kutajana majina, lakini kwa sababu sasa hivi tunafanya nao kazi kwa namna hiyo ya kutoanza kuwa mention, kwa itafika point ambayo tutakubaliana sasa ni wa mention au mniongeze dau nikaushe.
Na je, wao wanakumention wa?
Yeah, some of them, lakini sio wote. Wengine kuna wakati unakuta inakukata, yani unaona anapewa sifa zako zote yeye. Yaani anashindwa hata kusema, unajua kuna mtu kidogo tulisaidiana naye, bora hata aseme hivyo. Kwa kuna wakati inakukata, lakini kwa sababu it's a matter of timing, mimi nawalia tu timing, kuna engo tunafika ndo nasema sasa hivi hapa usinitaje, nipe mtonyo wa kutosha, nitaje, nipe mtonyo wa kawaida. Yeah.
Na unafanya vipi kazi na Kikosi Kazi? Kwa sababu unaona mko wengi, ni Kimbishi zaidi. How do you guys work?
Kiukweli kabisa Kikosi Kazi haiko pale sana kwa maslahi. Iko pale sana kiundugu.
Movement.
Yes, iko kiundugu na kiujamaa. Unajua wakati mwingine kukaa pamoja inawasaidia kuwaepusha, kuwaweka kwenye matukio mabaya tofauti tofauti. Yaani mtu akishajua tu kwamba muda huu bora nikawe na Kikosi Kazi, hii tushirikiane tufanye mambo mengine na nini na nini, vitu viende, kuliko huu muda ningekuwa bana leo napigana vyupa na watu. Si ushaelewa? Kwa hiyo Kikosi Kazi haina tofauti sana na kama ilivyokuwa Tamaduni Music. Tulikuwa wengi zaidi ya Kikosi Kazi na haikuwa kwa sababu ya kimaslahi. Kimaslahi maana yake tunatengenezana, kila mtu akaweze kujitengenezea mkate peke yake. Kwa hata Kikosi Kazi pia Nikki ataenda kutafuta mkate wake, Songa, mimi, Zaid, Nan na vitu kama hivyo. Ila inavyotuweka pamoja ni kwa sababu tunataka tuwe muda mwingi around. Tuwe tunahusishana kwenye vitu tofauti tofauti.
Okay, na umesema kwamba mko pale kimaslahi na kutengeneza vitu sawa. Kuna kipindi muliingia na sitofahamu na Weusi. Bado linaendelea hilo bifu ama ni vipi?
Nadhani bado inaendelea, lakini sasa hivi naona imekuwa transformed kutoka kwenye mziki, imekuwa imeletwa kama personal hivi, kwa sababu nilikuwa naangalia kipindi fulani juzi, jana clip moja ilikuwa imesambaa, Joh Makini akiwa anahojiwa akatajiwa mistari ya Nikki ambayo imemention wimbo wao kwenye hiyo mistari, lakini namna alivyoipokea au alivyoiongelea, aliongelea in a way of hate. No, ilikuwa ya Azma kwanza, akaiongelea kwa hate, then ya Nikki nayo nafikiri pia akaiongelea kwa namna ya hate. Lakini tu ambacho mimi nataka niwakumbushe, this is hip hop. Wao washajitamba sana, washawachana sana watu. Yaani wasijifanye kuwa hivi vitu hawafanyi. Kwa hiyo inapotokea pia na mwenzako anafanya na akakuhusisha, kubaliana nayo hiyo fact, kwa sababu ndio situation yetu kwenye hip hop ilivyo. Out of that maana yake uoga huo. Wewe unaogopa sasa maana yake. Yaani unaona kabisa huyu sitomjibu, sitoweza kumjibu, kwa acha nitumie kama ananichukia. Hamna mtu anakuchukia mzee. Watu wameanza game yao miaka mingi na bado wanafanya game yao. Lini amewahi hata kukupiga kofi? Kweli mnakutana kila siku maeneo tofauti tofauti, hajawahi kutukana, hajawahi kufanya nini? Kakuchana kwenye mstari sasa chuki. Kwa hiyo naona imefikia sana kwenye engo hiyo, lakini kikubwa tukubaliane, this is music, this is hip hop. Tufanye kwa uhuru wa hip hop inavyotaka. Basi ukimshindwa kausha, sema tu da kanichana jamaa, lakini achana naye. Ila usiseme anakuchukia, hamna mtu anamchukia mwenzake kwenye game.
Hamna.
Na ishawahi kutokea mkaonana hivi somehow, labda Lord Eyez ama Nikki wa Pili ama tuseme Joh Makini, mkaonana, any of you?
Nadhani mimi tangu Kikosi Kazi sijawahi kukutana na kati yao. Okay, tulipishana kidogo tu na Jinako, lakini alikutana zaidi kwa sababu alikuja kurekodi kitu studio ambao huwa sisi tunarekodi. Kwa hiyo nadhani alikuwa yuko booth, mimi nilikuwa nje, ila zaidi nadhani alianza kuonana naye kwa sababu mimi nilichelewa kufika hilo eneo. So far pia Songa nadhani amewahi kukutana na Lord Eyez. Umeona, sijajua na kina One nadhani pia amekutana na Joh Makini. Kwa hiyo huwa inatokea hivyo, lakini haijawahi fresh tu oya inakuwaje, labda kama mtu tu, kwa sababu unajua ukiwa na watu ambao hawahusiki na mambo yenu, obviously utajistukia.
Gwara zinaendelea hadi ile oya mwana shwari.
Yaani kusema eti ngoja nimkaushie huyu mwamba, kuna watu wata raise questions pale. Vipi mwanangu? Yaani kwa sababu ya muziki ndio utaki kupokea tano ya mchezi. Ushaelewa? Kwa hiyo utaipokea tu, inakuwaje? Kama imekuuma inakuuma ndani ndani.
Lakini tano umetoa.
Umempa. Kwa hiyo labda kwa namna hizo, lakini sidhani kama kuna mtu ashai hata kusukumana na mwenzie kupitia haya mambo.
Na wewe binafsi ukionana na Joh Makini, japokuwa imetokea vile, gwara utamu.
Ye, nitampa gwara, na hata kama mimi ndo nimeanza kumuona nitaanza kumsalimia mimi. Hata kama kageukia kule nitamwambia, hey, Joe, vipi bro, kama kawa shwari. Kwa kama akichuna basi nitakuja kukuambia Shade alinichunia. Nilivyompa.
Muziki wa hip hop ni mtamu sana. Anyway, na hip hop sasa hivi wewe unaiongeleaje?
No.
Does it pay?
Yeah, imefikia pazuri kwa sababu sasa hivi unajua haya ma streaming manini nini, haya ma digital platforms ndio yamekuwa sehemu rahisi ya watu kujipatia vipato. Kwa sababu sasa hivi imefikia time wasanii ni wengi sana, wote kuhitajika kwenye show ni ngumu. Kwa hiyo watakaopata nafasi za shows sawa, lakini ambao hawapati basi tutasema jamani, muziki yangu inapatikana sehemu fulani na fulani, ukipita huko ma YouTube mawapi, sikiliza, download, fanya nini nini, mimi napata kitu. Kwa hiyo hizo ndo zimefanya wote tunaishi vizuri, yani watu wa kuimba, watu wa kurap, wote tunaishi vizuri. Kikubwa ni kupromote kazi yako, ambayo hiyo ndo mbinu ya kwanza ya biashara, ni kupromote bidhaa yako. Kwa kikubwa tu uweze kupromote bidhaa yako sana ili wateja wawe wengi, then upate pesa, lakini it pays.
Okay. Nikisikiliza wimbo wa Nionjeshe naiona hip hop na R&B, yani umeimba na kuchana mule mule, ama na nitakuwa nimekosea?
Ni kweli kabisa, na kilichonishangaza ni kuwa mpaka watu wa hip hop wenyewe ambao pengine sio wapenzi sana wa mambo ya kuimba wamenisifia. Si ushaelewa? Na nadhani kwa sababu pia nimefanya kitu kizuri na nimekiweza. Unaweza kufanya kitu kizuri ndio, lakini usikiweze kwa sababu sio kitu chako. Kwa hiyo mimi nimefanya kitu kizuri na nimekiweza. So watu wengi wamekipongeza, yani feedback zote zilizokuja ni positive to positive. Pia umefanya kitu kipya, umefanya kitu kikubwa, umefanya kitu kitaishi muda mrefu, umefanya. Kwa hiyo na hicho ambacho ndio ambacho mimi nilikitegemea. Kama nilivyosema mwanzoni, mimi na base sana kwenye creativity zaidi ya kuchana chana tu. Mimi ni mkali, mimi madem naona ni shoboge. Mimi siku hizi naonaga hiyo ni kupoteza muda tu, kwa sababu itafika time utawachosha watu. Kila siku unachana wewe mkali, kila siku unachana wewe mkali. Kwani hamna vitu vingine vya kuchana, unajua? Kwa hiyo mimi nimebase sana sasa hivi kwenye create contents ambazo mtu akisikiliza anaelewa, okay, huyu alikuwa anatuelekeza kuna kitu kimetokea, kuna kitu anakifanya, kuna kitu anakifurahia.